Da, bana nashukuru Mungu rafiki.
Mchezo umemalizika, Simba kwa mara nyingine tena ameenda group stage.
Sisi tunasema kawaida yetu, na ndio maana mimi nasema kila siku, ukitaka kuona wana Simba wanaumia kwenye mashindano ya kimataifa, Simba ikitolewa, Simba huwa inaumia sana, kuanzia kwa mashabiki, wapenzi wa mpira wote ambao wanaoitakia mema Simba wanaumia, mpaka viongozi wote wa Simba wanaumia. Simba kwenye mashindano haya tumeshazoea kama kawaida, binadamu lazima aende msalani, ndio sisi na haya mashindano. Sasa hivi wana Simba tunacholia sisi, tunachohitaji sisi kwenda kwenye haya mashindano, kucheza nusu fainali, kucheza fainali, kuingia robo tumeshaingia sana, makundi tumeshaingia sana. Kwa hiyo tunataka tuendelee kwenda mbele. Hawa wengine wote wajifunze kwa Simba. Wakitaka watoboe, waje kwetu tuwape vitabu tulivyokuwa navyo, tulivyopitia sisi. Wachukue kitabu waanze kufunua kurasa moja moja wajifunze, ndio watajua mpira unachezwaje kimataifa.
Mzamiru Yassin amekuwa mchezaji ambaye hasemwi sana, hapewi sifa zake ambazo zinastahili. Mechi mbili za kimataifa amefanya vizuri sana. Huyu mshikaji unamzungumziaje Mzamiru?
Kuna kwenye usafiri kuna kidude kimoja wanakiita kitoyo au kirukuu, kinabeba sana mizigo lakini hakina jina. Leo nikikwambia gari gani inaongoza kwa kubeba mizigo, utaniambia Semi, utaniambia sio Maskenia. Unaelewa? Na ndio maana Mzamiru tumemuita jina, anaitwa kiungo punda. Punda anafanya kazi kubwa sana, lakini watu hawamuoni kazi yake anayoifanya. Yule ndo Mzamiru, unaelewa? Na hii ni moto ameuwasha kwenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na bado ataonyesha kiwango zaidi ya hiki. Kila mchezaji, nasema kila mchezaji unayemuona Simba ameletwa pale, kazi yake ni moja tu, kuja kucheza mpira. Cheza mpira mpaka ukishika jezi yako kikamua hivi inavuja jasho lako. Hii ndo maana halisi ya kuitumikia Simba na unakula mshahara wa Simba kiuhalali. Mzamiru Yassin ni kiungo punda, ni mchezaji anayeaminika ndani ya Simba.
Wakati dirisha la usajili lilipofunguliwa, mwalimu aliondoka Zoran Maki alimsajili kwa Watara. Mohamed Ouattara kama defender ambaye atakuja kusimama na Inonga pale katikati. Lakini baada ya kuondoka yeye, baada ya kuja Mgunda, Watara haonekani kabisa. Hamjai kuwa na mashaka na kumuulizia Watara yuko wapi?
Mifumo ya kimaisha inabadilika pia hata kwenye mpira. Kila rais anayekuja anakuja na mifumo yake mipya. Tuna kocha mpya, kila kocha anamuona mtu yule anayecheza uwanjani anayempa kitu ndo anayemhitaji acheze ili aweze kuisupport timu. Kwa sababu kocha aliyetoka alikuwa anampenda Otala na alikuwa anampa kitu ambacho yeye anachokitaka. Kocha aliyekuja bahati mbaya hajamuona vizuri Otala kwa sababu kaja Otala yuko injury, majeruhi anaumwa. Kwa hiyo atapokuja kukaa sawa, ataporudi uwanjani akifanya kitu bora zaidi, mwalimu Mgunda ana yana atampa nafasi, ataonyesha kiwango chake, atacheza.
Mechi ya pili mfululizo Watara yuko sabu. Amewekwa kwenye sabu, manake ni mzima.
Bado hajarecover, kawekwa sababu kama emergency, mmoja akiumia yeye aweze kuingia. Bado hajarecover. Kwa hiyo kama atapokuja kurecover na akionyesha kitu kwenye mazoezi, mwalimu kwenye mechi atampanga, hiyo no shaka. Ndio maana unamuona mtu kama Gadiel Michael, muda mrefu nafikiri hujamuona anacheza. Leo kapewa nafasi kacheza. Ana kitu anacho mwalimu kakiona. Kwa hiyo taratibu ataingia kwenye mfumo kama mlivyokuwa mnamuona Israeli Mwenda, tulikuwa tunamuona kabisa bado hawezi, lakini taratibu taratibu anakuja kuadapt, anaingia kwenye kikosi, anawapa wana Simba kitu anachotaka. Mechi ya kwanza anafunga, tuliocheza ugenini na De Agosto, mechi ya pili anacheza vizuri. Hii ndo maana halisi ya Simba. Simba nguvu moja, hadi wachezaji mpaka kwa mashabiki wote wanajua Simba nguvu moja. Lengo letu ni moja tu. Ukishaingia uwanjani tunataka burudani mwanzo mwisho, tunataka ushindi. Wachezaji wetu hiyo imeshawakaa akilini na wanajua hiki kitu wanachokifanya uwanjani.
Simba imemfunga Diagosto, wamemfunga timu nzuri au Simba pia wamefunga timu kama ile kina Zalani?
Mimi niseme kitu kimoja, wale Zalani mnaosema ni wabaya, mimi wangekuwa wameelewa wanacheza na timu gani, wangehamisha mechi yao moja tu. Wao mechi zote wamecheza hapa, sasa wao mechi zote wamecheza ugenini. Wangehamisha moja tu, wangeipeleka Kenya. Ndugu zetu hapa wangepanda bajaji wangeenda Kenya. Meno yani jasho la meno lingewatoka. Unaelewa? Jasho la meno lingewatoka. Kwa sababu Zalani ni timu ya kawaida sana. Mimi ninakotoka kuna timu inaitwa Matunda FC. Wakicheza na wale Zalani, Zalani watafungwa goli nyingi sana. Ni timu ya kawaida mno. Unaelewa? Mimi niseme kitu kimoja. Kama wanataka waweze kucheza kwenye mashindano ya kimataifa, watengeneze kikosi, waache janja janja. Janja janja unazozifanya ligi kuu sio kimataifa. Kule kunahitaji disiplini kubwa sana. Angalia mtu kama Mazembe, ana uwekezaji mkubwa, ana timu nzuri, katolewa jana kwenye haya mashindano. Haya mashindano yanahitaji akili, hayahitaji nguvu, hayahitaji mwemko, inahitaji akili, wachezaji wajielewe wanafanya nini. Mchezaji wa Simba yoyote unayemjua wewe, utamu haya mashindano anayajua. Muangalie Shabalala anayecheza ligi kuu, muangalie huyu Boko mnayemuona akiingia kwenye hizi mechi. Kila mchezaji anajua utamu haya mashindano. Tukitolewa sisi kwenye haya mashindano, wachezaji wenyewe pia wanalia kwa sababu wanakuwa tayari imeshawaingia kwenye mwili wao kwamba haya mashindano ni makubwa, yanawaonyesha wao na wanapata vitu vikubwa zaidi, wanapata thamani kubwa sana kwenye haya mashindano. Kwa hiyo wakitoka wanaona kabisa thamani yao imeshuka, na ndio maana unaona wachezaji wanacheza kwenye haya mashindano kwa hali na mali, wafuzu. Angalia leo tumecheza mpira mzuri, kocha akawaambia mspaniki, chezeni mpira mzuri, Tumecheza mpira mzuri, dakika zote tumepata goli moja, tumemaliza mchezo, watu wanacheza, anaingia Erasto Nyoni, anaingia nani, kama burudani. Tunacheza burudani, mpira ndo unavyotaka. Ndugu zetu walifeli. Umemuuliza mtu mmoja wamefeli wapi Yanga kwenye mechi yao ya kwanza? Walifeli, walipaniki. Ile mechi walipaniki. Kupaniki kwao iliwaambukiza mashabiki wao, wachezaji wao, mpaka benchi la ufundi, mpaka viongozi wote wa Yanga walipaniki ule mchezo. Kumfanya opponent wako kuwa adui. Hiki ndo kitu ambacho Yanga walifeli. Mpira sasa hivi hauko hivyo. Mfanye opponent wako kuwa rafiki. Nenda uwanjani dakika 90 ziongee. Baada ya hapo ndo maana FIFA ameweka kitu kinaitwa fair play. Fair play ina maana kubwa sana kwenye mpira. Wao fair play hawaijui. Baada wakifungwa ndo wanajua fair play ina maana gani. Fair play Simba toka mwanzo, nizungumze kitu kimoja, toka mwanzo timu zetu za Tanzania zilikuwa zinafeli kuingia kwenye haya mashindano kucompete na timu kubwa. Tulikuwa hatujui nini maana ya fair play. Angalia Azam walicheza na timu moja siikumbuki, wachezaji wao mpaka viongozi walipigwa pale. Lakini ile mechi nafikiri walitoa sare, sio walishinda goli moja. Walivyoenda kule walipigwa kama ngoma. Unaelewa? Fair play ndio kitu cha kwanza. Dakika 90, fanyeni unafiki wenu, fanyeni kila kitu. Wale adui zenu wasijue nyinyi mna tekniki gani nje ya uwanja. Nendeni mkacheze mpira dakika 90 ziongee. Ndio hiki tunachokifanya sisi Simba. Sisi tunavyoenda kucheza na adui wetu. Huyu Di Agosto tumeenda kwake, katupokea vizuri. Sisi pia tumemshukuru kwa mapokezi yake. Kaja kwetu, tumempokea vizuri. Tunafanya kila kitu kile ambacho kinachowezekana mwenyeji wetu atulie, aingie uwanjani acheze mpira mzuri. Mambo mengine tunayajua sisi na uongozi wetu na kikosi chote na wana Simba. Twendeni dakika 90 tukaonyeshe mpira. Wajifunze hicho kitu, watakuja kucheza mpira mzuri.
Duniani kuna makocha wengi sana ambao walijaribu kutumia mfumo ambao wa kutumia false number 9. Tumeona sasa hivi Pep Guardiola alikuwa anatumia mfumo huu wa false number 9, hakuwa na namba 9 pase. Tukija katika timu ya Simba, Juma Mgunda amemtumia Moses Phiri kama false number 9. Yaani mfumo ambao makocha wengi sana duniani umewashinda. Juma Mgunda yeye amefanikiwa. Unadhani Juma Mgunda ni sahihi kumuita Pep Guardiola kama yule ambaye amefanikiwa katika mfumo ule?
Mimi niseme kitu kimoja, duniani sasa hivi namba 9 wanaenda kupotea. Ndio maana unakuta makocha wengi wanaoenda kusoma wanajifunza huu mfumo, kwa sababu wale namba 9 pase wanaenda kupotea. Wanacheza na huu mfumo kana kwamba namba 10 anatumika kama namba 9 ili awadanganye wale nani, anatoka pembeni, anatokea pembeni, anaingia kati, anaenda kushinda, anatoka pembeni, asimami kama namba 9, kwa sababu hawa watu sasa hivi hawapo. Ukiniambia Tanzania timu gani inayotumia namba 9 mmoja anayesimama katikati hakuna, kwa sababu hata Mayele mwenyewe sio namba 9 wa kusimama. Sema watu hawajui mpira, unaelewa? Hii ni maana halisi kwamba unapokuwa na kikosi kipana, tumia wachezaji wako, kila mchezaji kwenye nguvu yake na kila mchezaji kila anachokiweza, watakupa matokeo. Na ndio maana makocha wengi wanatumia mfumo ambao sasa hivi ni kwa sababu namba 9 pase anayesimama kama namba 9 hakuna. Na ndio maana mfumo sasa hivi unatumika, na ukiwini huu mfumo kuwa na mawinga wazuri, sawa, namba 6 wale wakiwa wazuri, huu mfumo unaweka unafanya kazi nzuri na unakupa matokeo. Ndio hicho kinachotokea. Simba tuna mawinga bora, Simba tuna namba 6 wazuri. Kwa hiyo akitumika yule Moses Phiri kama namba 9 ya uongo, unapata matokeo, na ndio hiki kinachokuja kutokea. Moses Phiri anafunga na bado ataendelea kufunga kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mwenye tekniki za mpira, anajua akifika kwenye 18 afanye nini.
Tarehe 23 unaozungumzaje mchezo huu?
Tarehe 23 sisi kiukweli, baada ya hii mechi nafikiri sasa tutaenda kujipanga kwa ajili ya hiyo mechi. Na mimi niseme tu kitu kimoja, niwaambie mashabiki wa mpira wa Tanzania hususan na mashabiki wa Yanga, wasije na miemko kwamba Simba tumeizoea tunaifunga. Tarehe 23 hapa anapigwa mtu kama ile ngumi ya Mandonga inayoitwa nini? Kuna ngumi yake moja inaitwa Ndoige.
Ndoige.
Ile Ndoige itarudi hapa. Mtu atapigwa hapa kipigo cha mbwa mwizi. Atapigwa vizuri sana. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Hawa ndugu zetu wameshazoea. Unajua wanatembelea sana kwenye rekodi za ajabu ajabu. Simba imeshakaa. Simba imeshakaa. Na niwaambie tu kitu kimoja mashabiki wa Simba. Tarehe 23 Mgunda ndo anaenda kuwa kocha bora Afrika anayelipwa mshahara mkubwa kuliko kocha yoyote ndani ya Afrika. Kwa sababu anaenda kumpiga huyo mnayesema sijui nani huyo, anaenda kupigwa goli za kutosha, na naona kabisa Babla anamuita kabisa, na hii itakuwa official. Unaelewa, itakuwa official kwa kila mtu atajua hichi kitu kwamba Pep Guardiola mnene Juma Mgunda ataenda kula mshahara mkubwa, ndo kocha wa kwanza Tanzania na kocha wa kwanza wa kuaminika wa ndani kwenye timu kubwa, anaenda kula mshahara mkubwa na atabaki kwenye kikosi cha Simba.
Asante.
Asante sana.